Mimba katika umri mdogo na magonjwa kwa baadhi ya wajawazito vinatajwa kuwa chanzo cha ongezeko la watoto njiti mkoani Dar es Salaam. Baadhi ya wataalamu wa afya wanasema hali hiyo pia inazidi kuhatarisha maendeleo ya afya ya mama na mtoto. Mwandishi wetu Beatrice Moses anaripoti kamili.
Inahitaji kutumia teknolojia ya hali ya juu na uangalizi wa karibu katika kutoa huduma kwa watoto wanaozaliwa kabla ya wakati maarufu kama njiti. Katika hospitali za rufaa za Amana na Mwananyamala, nimezungumza na madaktari na wauguzi ili kufahamu chanzo cha ongezeko la watoto njiti.
Wengine ni hivyo kama vifafa vya mimba vinaweza vikatokea, presha inapanda, kwa hiyo mama anashindwa kustahimili kufikia mimba miezi 9. Unakuta mtoto anazaliwa kabla mimba miezi 9 haijafika. Tukishawapokea hao watoto tunawaweka mama, tunamfundisha, tunampa elimu namna ya kumlea huyu mtoto ambaye hajafikisha umri kwa kumbeba kifuani, tunasema ngozi kwa ngozi.
Mwaka 2020 tulipokea watoto 887 na mwaka huu 2021 tumepokea watoto 1148 mpaka tarehe ya jana.
Tuliweza kupata mama mmoja aliyejifungua watoto watatu kwa wakati mmoja. Walizaliwa na kilo zisizopungua kilo 1, lakini wote walitunzwa katika hospitali ya Amana na mwisho wa siku waliruhusiwa na mpaka sasa wana afya njema. Na hata mwezi huu wa 10 tulivyoadhimisha siku ya mtoto njiti, mama yule alifika na watoto wake wote watatu.
Sikujua Juma sio jina halisi. Ana umri wa miaka 15, amejifungua watoto njiti mapacha. Hapa anaelezea changamoto alizopitia baada ya kujifungua na watoto wake kufariki.
Nilijifungua watoto wawili, ila mmoja akawa bahati mbaya akafata na wa pili. Watoto wangu mmoja alikuwa na kilo 1.8, wa pili alikuwa na kilo 1 kamili. Inabidi tuwasikilize wazazi wetu kila wanachotuambia. Wakituambia tusihangaike, tutulie, tuendelee na masomo, inabidi tuwasikilize. Tusipowasikiliza ndo tunapata athari za kupata ujauzito kwenye umri mdogo.
Daktari bingwa wa watoto Irene Barongo katika hospitali ya Mwananyamala ameshauri wajawazito kuanza kliniki mapema ili kuepuka athari za kiafya zinazoweza kuwakumba ikiwamo kuharibika kwa mimba na kuzaliwa kwa watoto njiti.
Kwa hospitali yetu ya Mwananyamala tukiangalia idadi kwa mwaka jana tulikuwa tuna almost watoto 233 walioletwa hapa kama premature, lakini kwa mwaka huu mpaka leo tunapoongea tuna kama watoto 330. Kwa hiyo tunaona trendi kwa kweli inaenda naongezeka kadri mwaka inavyoendelea. Kuwaambia wakina mama waje kliniki kama wanavyotakiwa kuja kliniki.
Beatrice Moses, TBC, Dar es Salaam.